Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zote ambazo anatujalia katika maisha yetu. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu iendelee kukua. Kwa hivyo tusichoke kumtumainia Mungu na tusichoke kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ni ya 18. Tutasoma mstari wa 6 hadi 11. Askari walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Shauli. Wanawake nao walikuwa wanaimba nyimbo za furaha, wakipiga matari na vinubi. Pia walikuwa wanacheza na kuimba nyimbo za kuitikiana hivi: Shauli ameua maelfu yake, na Daudi ameua makumi elfu yake. Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Kesho yake roho mwovu kutoka kwa Mungu alimvamia Shauli kwa ghafla, akawa anapayuka payuka kama mwenda wazimu nyumbani kwake. Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Shauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Basi alimtupia Daudi mkuki mara mbili, kwani alifikiri, nitambana Daudi ukutani. Lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Ukisikia tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi, inamaanisha tangu tukio fulani litendeke, kuanzia hiyo siku ndio Shauli alianza kumuonea Daudi kijicho. Tangu waliposikia umebarikiwa, tangu ulipopiga hatua fulani katika maisha, tangu ulipofanya kitu fulani katika maisha, kuanzia hiyo siku ndio siku ambayo wale ambao naweza nikasema maadui ama watu wengine mko karibu na wewe walianza kukuonea vibaya, walianza kusikilia wivu. Wewe unafikiria umepiga hatua, lakini hatua ambayo umepiga inakosesha watu amani na wanaamua kukutafuta na kukufanyia vitu ambavyo sio. Wanaamua kutafuta Na kukufanyia vitu ambavyo sio. Siku ulikuwa na mafanikio fulani, ndio maadui wako waliinuka. Siku ulikuwa na mafanikio fulani, ndio wanaokupiga vita waliinuka. Siku ulikuwa na mafanikio fulani, ndio maadui wako walikaa chini na kukupangia mambo mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, mnajua Goliathi alikuwa ni tishio kwa Shauli na Waisraeli. Mpaka Shauli aliapa na kusema kama kuna mtu atamuua, atampa zawadi, atampa binti, hawatatoa kodi, atamfanyia vitu vingi. Na Mungu alivyo Mungu, alimuinua Daudi. Alimwandaa na kumuinua Daudi. Alipomwandaa na kumuinua Daudi, Daudi akaenda kupigana na yule Mfilisti Goliathi. Na kwa vile Goliathi alikuwa na manguvu, alikuwa ameogopwa sana, hata watu walijua kwamba au walitarajia Daudi ashindwe. Lakini Daudi ambaye alienda kupigana kwa jina la Mungu aliyemtuma, aliweza kumuua huyu Mfilisti. Aliweza kumuua nani huyu nani? Mfilisti. Aliweza kummaliza huyu ambaye alikuwa ni adui wa Waisraeli, ni kama adui wa Mungu. Daudi alimmaliza kwa sababu Daudi alimkujia kwa jina la Mungu. Kwa jina la Mungu. Kwa jina la Mungu. Hii ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kwamba Daudi ameweza kumnyamazisha Goliathi. Daudi ameweza kumnyamazisha nani? Goliathi. Na kumuua. Hata timu yote ya Goliathi ikatoroka. Ikatoroka. Sasa baada ya huu ushindi mkubwa, ilibidi watu warudi nyumbani. Kwa hivyo askari walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi, baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Shauli. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi au Shauli hawajawaambia wanawake wakuje wawalaki, lakini kwa sababu ya furaha kwamba huyu ambaye alikuwa anatutesa alikuwa ametushinda, ameondolewa, wanawake waliamua kuja. Na kama kawaida, wanawake na walikuja wakiimba nyimbo za furaha, wakipiga matari na vinubi.
Tumsifu Yesu Kristo. Jambo mzuri linapotendeka kati yetu, huwa watu wanalisifu, watu wanaongea vizuri. Unapofanya kitu kizuri, unapotenda jambo mzuri, watu huongea. Watu huongea. Watu wataongea vizuri kwa sababu kweli jambo ambalo limetendwa ni mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tukumbuke kuna roho ya wivu. Ukifanya kitu ambacho watu wengine hawajafanya, walikuwa wameshindwa kufanya, alafu watu waanze kukusifia, watu waanze kushukuru Mungu kwa ajili yako, kuna watu wanainuka na roho ya wivu. Kuna watu huinuka na roho ya nini? Ya wivu. Kuna watu husikie vibaya kwamba watu wanaongea vizuri kwa ajili ya kile ambacho unatenda. Kuna watu husikia vibaya kwa sababu ulichokitenda ni kizuri na watu wanakusifia. Sana sana watu ambao walikuwa wameshindwa kukitenda hilo jambo. Watu ambao walikuwa wameshindwa kufanya hilo jambo. Sasa watu wanaposikia watu wakiongea vizuri, wakikusifu, wakiimba, wakimshukuru Mungu kwa ajili yako, wanaumia na wanajenga wivu katika moyo wao. Tumsifu Yesu Kristo. Daudi hajaambia wamama waimbe na kucheza. Ama Shauli hajawaambia waimbe na kucheza, lakini wenyewe na wanaimba na kusema ukweli. Shauli ameua maelfu yake. Wangeachia hapo, Shauli angeshikwa wivu, lakini kwa sababu wamesema na ukweli, na Daudi ameua makumi elfu yake, Shauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi hukasirika wanaposikia watu wanaongea vizuri kutuhusu. Kuna watu wengi hukasirika wanaposikia wanaongea mambo mazuri juu yako kuhusu yale ambayo umetenda, pengine kwenye uongozi, pengine kwenye huduma, pengine kwenye familia yenyu, pengine umejitoa kulinda na kulea wazazi wako, kuwatunza, mpaka ndugu zako wanakusikilia wivu, wanakuongea vibaya kwamba umeweka kierere ndio watu wakuseme. Kwenye taasisi zetu kuna Shauli wengi ambao hawapendezwi na maneno ya sifa kutuhusu, huwa wanakasirika. Huwa wanakasirika. Hata kwenye huduma, ukikutana na watu wakiongea vizuri kukuhusu, Kuna watu wengine watasikia vibaya, watakasirika kwa sababu ya hayo maneno. Na makasiriko yao itokea pale ambapo anasema hivi, Shauli anasema hivi, wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, watu wanapigania uongozi kabisa. Watu wakiona umeanza kuinuka na kuna uwezekano kwa sababu umefanya vizuri na umeanza kuinuka wa kuchukua nafasi zao za uongozi, lazima wakukasirikie, lazima watakuharibia. Amina. Kwa hivyo shida hapo kwamba wanaogopa kuna uwezekano wa wewe kuchukua nafasi zao. Alafu nini inafanyika? Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Kuna watu wengi wanatuonea kijicho. Kuna watu wengi wanatuzungumza vibaya. Kuna watu wengi wanatupangia mambo mabaya. Kuna watu wengi hata hawataki majina yetu itajwe mahali popote pa kupanda juu, pa kuongezeka. Hawataki. Hawataki wasikie umepiga hatua. Wanakuonea wivu. Wataficha barua zako. Wakubwa wakisema upewe promotion watakata, wanasema hujakomaa. Watasema vile wanakuona hauwezi kitu. Watatafuta mbinu zote za kukugandamiza wewe. Watatafuta mbinu zote za kukuangamiza wewe. Ndio maana watu wanaharibia majina, watu wanafanya vitu vibaya, watu watakuua wakiona kuna uwezekano wa wewe kuchukua nafasi zao. In fact, wao ufikirie kwamba unafanya hivyo ndio uchukue nafasi zao. Sasa wanatunza nafasi zao. Usicheze na watu ambao wanatunza nafasi zao. Wanaweza wakakufanya mambo mabaya. Wana uwezo wa kukufanya kitu kibaya. Watu ambao wanatunza nafasi zao zisiharibike. Watakuua. Watasema umefanya hiki na kile na kumbe hujafanya, mradi tu wakuchafulie mambo yako. Lakini jiulize, Goliathi alikuwa tishio kwa nani? Kwa Shauli. Alikuwa amemhangaisha. Kwa hivyo mimi naweza nikasema Daudi amemsaidia. Lakini sasa hapa ameanza kumkasirikia. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi ambao tunawasaidia katika maisha yetu. Chochote ambacho tunafanya ni cha kuboresha maisha yao, ni cha kufanya wafaidike, ni cha kufanya wapate wasonge mbele, wapate baraka. Lakini wao hawaoni hivyo, kwa sababu Daudi amemuondolea Shauli Goliathi ambaye alikuwa anamtesa. Sasa nitakana ajiunge hata na wamama kufurahi, lakini amekasirika. Yeye anaangalia kwenye sifa. Jamani, kuna watu wanapenda sifa. Hata ukitaka kupata chochote kwao, wasifu tu vile vile, bila wao hatuwezi, bila hao wao tulikuwa tumepotea.
Bila wao hatungefanya sijui nini na nini. Ukiwasifu hivyo, ukiwasifu tu hivyo, uko vizuri nao. Lakini wakisikia mtu mwingine akikusifu wewe, akiongea kitu kizuri kukuhusu wewe, jamani, watakupiga vita, watakudhulumu, watakutesa, watakuumiza, watakufanyia mambo yote mabaya ambayo wanaweza wakaifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Atafanya yote mabaya. Atafanya yote mabaya. Wanaanza kulinganisha, ikiwa amepewa hizi sifa, si watampea hii kiti, si atapewa hii ofisi yangu. Sasa hapa Shauli anataka kutunza ofisi kwa kumkasirikia Daudi. Anataka kumfanya kitu kibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Wana Padre Pio, mtu anayekuonea kijicho ni mtu mbaya sana. Mtu anayekuonea kijicho ni mtu mbaya sana. Anaweza akakutendea mambo machafu zaidi. Yuko tayari kukuumiza kwa njia moja nyingine. Yuko tayari kukuumiza. Mtu akuonee kijicho, jamani, ni mtu anaweza kuwekea hata sumu kwa chakula ule ukufe. Ni mtu ambaye anaweza ona watu huko mbele wanakungoja wakuue na hata kuambia, ataacha uende. Mtu ambaye ataona hatari iko mbele yako hata kuambia, ataacha uingie kwenye hiyo hatari. Mtu anayekuonea kijicho ni mtu mbaya sana. Naweza nikasema ni kama mchawi. Na neno la Mungu limesema tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Inamaanisha hivi, kabla Daudi hajafanya hili tukio la kumuua Goliathi, tukio la ujasiri, la ushindi mkubwa lenye limefanya aonekane, ajulikane, Shauli hakuwa na maneno na nani? Na Daudi. Lakini baada ya hilo tukio na watu wameliongelea, Shauli akaanza kumuonea kijicho nani? Daudi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana nimesema, je, unajua wakati ulipiga hatua katika maisha, maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kiuchumi, maisha yako ya maendeleo, ya miradi, siku ulipiga hatua ndio siku wakina Shauli wako walianza kukuonea kijicho. Ndio siku walianza kukuonea nini? Kijicho. Siku walianza kuonea kijicho. Tumsifu Yesu Kristo. Ungekuwa haujapiga hatua yoyote, Ungekuwa haujafanya chochote katika maisha, ungekuwa wewe ni bure, hauna chochote, hauna impact, hawangeshughulika na wewe. Lakini kwa sababu kuna vile Mungu anakuinua, kwa sababu kuna vile umesonga mbele, kuna kitu umefanya, utaonewa kijicho. Utaonewa kijicho. Kuonea mtu kijicho ni kumtakia mabaya, kusikia kummaliza, kusikia kumuua. Yaani hakuna jema unamtakia mtu kama huyo. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna jema. Hakuna jema. Kwa hivyo unaposikia mtu anakuonea kijicho, jua kwamba hakutakii mema. Kesho yake roho mwovu kutoka kwa Mungu alimvamia Shauli kwa ghafla. Tayari Shauli ametengeneza mazingira ya roho mwovu. Alimvamia Shauli kwa ghafla, akawa anapayuka payuka kama mwenda wazimu nyumbani kwake. Watu kama hawa wakina Shauli ambao kwa sababu umefanya kitu utasikia wakipayuka, wanaongea vibaya vibaya. Ukinunua gari watasema hata hiyo gari hata sio mzuri, hata matairi zimetoboka toboka. Ukifanya nini lazima wataongea. Utasikia wakipayuka, wanaongea vitu. Kupayuka ni kuongea ovyo ovyo. Utasikia wakiongea ovyo ovyo kukuhusu. Utasikia wakiongea Sasa alikuwa ametengeneza sasa roho mwovu alimuingia. Roho mwovu alimuingia na payuka naongea vitu kama hizo. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Shauli anapayuka payuka na huku nini naendelea? Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Daudi alikuwa anamsifu Mungu. Jamani wana Padre Pio, tusichoke na tusiache kumsifu Mwenyezi Mungu. Tusichoke wala tusiache kumsifu nani? Mwenyezi Mungu. Wewe msifu Mungu, haujui yale ambayo watu wanakufanyia. Unapomsifu Mungu, hata yale mabaya ambayo watu wanakufanyia na kukupangia, Mungu mwenyewe anajua vile ataiondoa. Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Yaani usichoke kusali, usichoke kumsifu Mwenyezi Mungu. Naendelea, enda misa, soma neno la Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe atakulinda kutokana na nani? Na Shauli. Na Shauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Wakina Shauli wako na mikuki, wako tayari kupigana, mikono zao zinapenda vita. Wanapenda vita, wanapenda machafuko, wanapenda vitu vibaya. Ndio maana huyu Daudi anasifu na wewe mkono wako kwenye mkuki. Nini ilifanyika? Basi alimtupia Daudi mkuki mara mbili, kwani alifikiri nitambana Daudi ukutani. Lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Tumsifu Yesu Kristo. Alimtupia Daudi mkuki. Ni mara ngapi umetupiwa mikuki? Mikuki ya maneno, mikuki ya chuki, mikuki ya vitu vichafu. Umetupiwa. Ni mara ngapi umetupiwa? Na Shauli anapotupa anafikiri atakubana ukutani. Kuna watu wanataka kutubana. Ukisikia mtu anasema umenibana ukutani, umenifikisha mwisho.
Kuna vitu watu wanatufanyia ili tufike mwisho. Ni sio tumewakosea kwa sababu tulitenda jambo mzuri lenye walikuwa wameshindwa kufanya. Kwa hivyo wametusikilia wivu kwa sababu limejulikana, watu wameongea, sasa wanaumia. Walifikiria litambana ukutani. Mikuki nyingi tumerushiwa, lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Naomba hiyo neema ya kukwepa mikuki. Mungu na akawaekee neema ya kuweza kukwepa nini? Mikuki. Mikuki yao isikakupige. Mikuki yao isikakushambulie. Mikuki yao isikakufanyie. Mungu akupe neema uweze kuikwepa yote, isije ikakupiga, isije ikakuumiza. Mara zote mbili, kwepa mikuki. Kwepa nini? Mikuki. Neema ya kukwepa mikuki. Jamani, mbona tunarushiwa mikuki? Kwa sababu tumesaidia watu, kwa sababu tumetenda mema, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinaonekana ndio tishio, kupitia kwa nguvu za Mungu tumeweza kukikamilisha vizuri. Tumeweza kukikamilisha vizuri. Sasa nataka tujue kwamba tangu utende kitu kizuri, tangu mambo mazuri yatendeke katika mikono mwako, hiyo ndio siku wakina Shauli waliinuka juu yako. Ungekuwa hujafanya chochote. Ndio maana kuna watu wengine hawapigwi vita kwa sababu hawajaifanya kitu yote ya kushtua mtu. Sasa tu kina Shauli wanakuona bure. Lakini Mungu anapokutumia na unafanya kitu, lazima wakina Shauli wainuke dhidi ya nani? Daudi. Kwa hivyo tuombe neema kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu atatenda tu mambo makubwa katika mkononi mwetu. Hao maadui watainuka, wakina Shauli watainuka. Mungu atupe neema kwamba hata wakiinuka wasije wakatuua, wasije wakatufanya kitu chochote kibaya. Mikuki zao zote tuombe neema kutoka Mwenyezi Mungu ya kutuwezesha kuzikwepa zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa siku ya leo. Naanza kushukuru kwa wakati huu. Na kushukuru kwa somo ambalo umetupa, kwamba tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho Daudi. Tangu siku Mungu ulitenda miujiza katika mikononi mwetu, ulituinua na kutuweka kwa kiwango cha tofauti. Hiyo ndio siku akina Shauli waliinuka na kuanza kutuonea kijicho katika maisha yetu. Mungu, tunaomba ukasimame na sisi. Tutetee wana Padre Pio. Tukinge na mikuki za ukina Shauli. Wanang'ang'ana na sisi, wanatuonea wivu, wanatupiga vita, wanaturushia aina nyingi ya mikuki tofauti. Wana nia ya kutubana katika ukuta. Tusiwe na mahali pa kusonga tena, tusiwe na mahali pa kukimbilia tena. Katika jina takatifu la Kristo, mambo yote ya kutuonea kijicho ya kutoka kwa Shauli, ninaiarrest na kuiweka chini ya msalaba mtakatifu Yesu Kristo. Kwamba akina Shauli hawatatuweza, akina Shauli hawatatufikia.
Mungu, endelea kutenda miujiza mikubwa katika mikononi mwetu. Endelea kututumia kuleta amani, kupea watoto wako uponyaji, kupea watoto wako utulivu. Maroho za kupinga kazi ya Mungu, maroho za kusikia wivu kwamba Mungu ametutumia, maroho za watu kufikiria tunaenda kuchukua nafasi zao, alafu wanaamua kutupiga vita na kukejeli kazi ya Mungu na kutuonea wivu. Tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu, wewe ni mtendaji, wewe unatenda na unatenda kabisa. Tunaomba ukafungue njia za kila mwana Padre Pio. Mikuki yote ambayo tumerushiwa, mikuki yote ambayo imerushwa katika maisha yetu, isije ikatushika hata mara moja, isije ikatupata hata mara moja. Mungu aendelee kutenda na aendelee kutenda kabisa. Tuwekee uponyaji wa mwili na roho, tuwekee ushindi wa Padre Pio, tupate nguvu kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Mungu, fungua njia zetu, endelea kututumia jinsi ulivyotumia nani? Daudi, na utuondolee wanaotupiga vita, maroho za kina Shauli kati yetu. Mungu uweze kutuondolea na utuondolee kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio. Tuombee wakina Shauli wanatuonea wivu, watu wanapoongea matendo makuu ya Mungu ambayo inatendeka katika mikono zetu, wakina Shauli wanasikia wivu. Tuombee ulinzi kutoka mikono za Mungu. Tuombee divine protection ili hata wakirusha mikuki zao tuweze kupata nguvu za kuzikwepa. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki. Lakini jua tu kwamba tangu siku hiyo Shauli akawa anamuonea kijicho nani? Daudi. Tangu siku mambo makubwa itendeke katika mikononi mwako, ndio kina Shauli walianza kukuonea nini? Kijicho. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Fadhaga na wapenda, tuzidi kusali.